Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.
Asante mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV kwa kuendelea kuitazama Tanganyika Online TV. Na habari iliyotufikia mikononi mwetu, mtu mmoja ambaye hajafahamika amezua taharuki maeneo ya daraja la Selander, Dar es Salaam baada ya kufyatua hewani risasi huku akisikika kuwa anawatafuta polisi. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Agosti 25 mwaka 2021, liliwafanya wananchi waliokuwa jirani na eneo hilo wakiwemo waliokuwa kwenye magari kukimbia kujaribu kuokoa maisha yao. Askari polisi wawili wameuawa katika majibizano ya risasi yaliyotokea kwenye barabara ya Hassan Mwinyi karibu na ubalozi wa Ufaransa mkoani Dar es Salaam. Mtu huyo alianza kuonekana maeneo hayo akipiga risasi hovyo na kuanza kuzua taharuki, jambo ambalo halijazoeleka nchini Tanzania, mtu kutembea na silaha hadharani na kuanza kuwatishia wananchi. Hata hivyo, polisi walifanikiwa kumdhibiti na taarifa ambazo hazijathibitishwa zinadai kuwa ameuawa kwenye mapambano hayo na polisi. IGP Sirro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Ili kuendelea kupata mengi zaidi, usikose kuendelea kuitazama Tanganyika Online TV.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.